Shalom, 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 taifa la Mungu, shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mtume na Nabii Prophet Enock Jamhuri. Leo nataka niseme na jambo moja ambalo linasumbua sana familia, na watu wengi wamekuwa wakilia na kuteseka sana juu ya habari ya ume zao, juu ya ulevi. Maandiko yanasemaje? Ndoa na iheshimiwe na watu wote, lakini kuna baadhi ya watu hawaheshimu ndoa zao. Sasa nikuibie siri moja. Nataka niongee na mama ambaye ananisikiliza, baba ananisikiliza. Ndoa inavunjika kwa sababu ya wewe mwenyewe unasababisha ndoa yako ivunjike. Kwa mfano, ukiwa na gugu, ukiwa mtu wa kuongea sana, ukiwa ni mtu ambaye unashindwa kujizuia, unajua. Alafu kuna kipindi fulani unajikuta wewe unajua kuliko watu wengine wote. Alafu ni hali ya kujipangia kwamba mke wako hakupangii, mke wako hakuelezi chochote, hauambiliki, hauelezeki chochote, una misimamo yako. Hiyo ndio inaleta mpaka ndoa kuvunjika. Pili, kumpa nafasi mwanamke kueleza, kufunguka ndani ya moyo wake. Hawapewi nafasi. Hii ndio inachangia mpaka ndoa nyingi zinavunjika. Jambo la mwisho ambalo nataka nizungumzie, ulevi. Ulevi. Yes. Ulevi. Ulevi ndio unafanya familia nyingi zinapita kwenye shida. Wengi wakioa, wakiolewa, wanashindwa kuacha marafiki, ndugu, majamaa ambao walikuwa nao kipindi cha nyuma. Kwa hiyo unakuta anamwacha mke wake, anafuatana na marafiki zake. Hiyo ndio inapelekea sana ndoa nyingi kuvunjika. Pia kuna kipindi fulani unakuta marafiki wana nafasi kubwa ndani ya maisha yako. Kwa hiyo unakuta hata familia hujali na vitu vingine. Kwa hiyo kuna hatua ambazo zitapitia, utakuta sasa unaanza kuchelewa kurudi nyumbani, unakuta upo busy na marafiki zako, unajikuta ni mtu ambaye unarudi usiku, watoto wanatamani kuwa na wewe, lakini I don't care, hujali wafanyia lolote. Na hiyo ndio inawaathiri sana watoto kisaikolojia. Baba hawakai kwenye nafasi zao. Pia inapelekea sasa siku nyingine unaona mwanamke huyo atanipigia kelele sana. Kwa hiyo utaona si ajabu hata kurudi asubuhi. Kwa sasa ukishaona dalili ya kuanza kurudi asubuhi, yani kifupi kwamba ndoa yako ishaanza kuharibika. Kwa hiyo mimi nikuibie siri moja mpendwa unanisikiliza. Badilika, anza badilika, badilisha mfumo wako wa maisha. Ndoa unaipaswa uiheshimu ndoa yako. Rafiki yako sio mshauri wako. Sio, umenielewa vizuri? Punguza kampani za marafiki. Rafiki yako awe mke wako nyumbani. Ndio maana mimi nilivyooa nilipunguza marafiki wote. Wote nilipunguza. Ni rafiki yangu mke wangu tu. Wengine wao ni majamaa marafiki zangu. Kama hivi. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni mmoja tu anaitwa Abraham. Lakini sasa hivi nimefanya kama ni ndugu sasa. Lakini ni jamaa yangu. Sio tena hakai kwenye nafasi ya kama rafiki, ni jamaa, kama ni ndugu yangu. Umenielewa? Kwa hiyo naye anajua mipaka yangu ya ndoa yangu. Kwa hiyo lazima muheshimu ndoa yenu. Wanawake wanahitaji kukaa na nyinyi, lakini nyinyi mmefanya ndoa yenu ndo baa zenu. Mmefanya watoto wenu ndio baa. Ulevi mmeweka mbele pasipo kuangalia familia yenu. Ndio maana familia inahangaika, watoto wanateseka kwa sababu baba I don't care. Ndio maana unakuta ukishaanza kutoka kwamba unarudi usiku na unalala huko nje, mwisho wa siku mwanamke atakukimbia. Mwanamke akishakukimbia tu, lazima utaanza kuingiza makahaba ndani ya familia yako. Ushaanza kuingiza makahaba ndani ya maisha yako. Na ukishaanza kuona hivyo tu, ujue wewe umepotea kabisa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu leo hii, Jali familia yako, simama na Mungu, iombee familia yako, iombee familia yako. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Nakupenda sana. See you.